Hiyo Kenya imetambulika kimataifa katika mkutano wa shule kutoka mataifa mbalimbali, juhudi zake za kupanga elimu ya siku zijazo. Hii ni baada ya shule ya kimataifa ya Rophine kutangazwa kuwa shule bora duniani kwa elimu ya kisasa. Tuzo hizo zilitolewa baada ya warsha ya chuo kikuu cha Maryland iliyojadili changamoto za mifumo ya elimu duniani. Wakati Kenya inaendelea kuimarisha mtaala wa elimu, afisa mtendaji shule ya Rophine Boniface Owiti alitaja tuzo hiyo kuwa hatua muhimu, akishukuru wafanyakazi na jamii nzima ya Rophine. Aidha, aliahidi kuongeza utafiti ili kuboresha viwango na kudumisha ubora wa taasisi hiyo.
It's a summit that brought together educators globally, and we met there just to be able to understand some of the reimagining challenges that we face in the educational sector. And equally, it also provided us with an opportunity so that we are also able to benchmark. Basically, what made us to be awarded is basically how we've aligned ourselves at the school in terms of the things that we do and that are mainly aligned towards futuristic education. One of the things that also made us to be awarded is under mantra No Child Left Behind, whereby we are able to adopt different methods of learning just to ensure that all learners are not left behind.
And I know that going forward, we want to maintain the standards that we've set as a school.
As a family, the Rophine Group of Schools, we are really humbled by the innovative nature of the leadership of the school, our founder, director, and the CEO of the school. And this was a sweet surprise.
Naam, na tukiachana na taarifa